Naumia, naumia.
Vumilia, najua unaumia. Nyumbani kwenu ni wapi?
Mbali sana.
Najua ni mbali. Unaweza kukumbuka panaitwaje?
Sipafahamu.
So, su, ma, hapa hakuna neno, si ndio? Mnatakiwa mjaze kwenye hizi alama ambazo ziko wazi, sawa eh? Alafu pia isitoshe mnatakiwa mjifunze kusoma vizuri na pia mjifunze kuwa na akili ili muweze kuishi na wazazi wenu vizuri na muitwe watoto wazuri, si ndio eh? Sawa eh? Haya, leo tumeishi hapa, nendeni nyumbani. Haya, nendeni nyumbani.
Mwalimu Chale, kikubwa kilichotuleta hapa ni kuhusu rafiki yangu Sinzo. Alikuwa anahitaji msaada wako wa nauli ili aweze kwenda mjini kumtafuta mtoto wake, kwa sababu anaamini kabisa mtoto wake atakuwa hai.
Labda mimi ninachoweza kusema, huyu anatakiwa aamini kwamba tayari mtoto wake ameshakufa na tayari wameshafaini, washamzika. Kwa hiyo asiweke mawazo kichwani kwamba ana mtoto tena mdogo, hakuna tena hicho kitu.
Hapana, mimi siamini hilo. Huyu ni mzazi, mpaka anasema hivyo lazima kutakuwa kuna vitu anaviona.
Na ndio maana anaamini mtoto wake atakuwa hai.
Hapana, mi wala sishauri hicho kitu kabisa, kwa sababu yeye huko mjini hana mtu yoyote wa kumjua, hana mtu yoyote anaweza akamjua huko mjini. Ina maana atakwenda, atapoteza muda, atapata matatizo hivyo. Kwa hiyo aache hivyo vitu kabisa, asahau hicho kitu. Mimi siwezi kumshauri hivyo,
Mwenyezi Mungu aliyemwonyesha kwamba mtoto wake yuko hai, lazima atampa jamaa wa kushirikiana naye.
mimi siwezi.
Na kikubwa zaidi, anasema usipompa nauli, yuko tayari hata kwa miguu ataenda.
Haya, sawa, nitampa hiyo nauli.
Asante, tunashukuru.
Haya. Mimi nitaka kujua kwanza, hivi yule binti mpaka amekuja kuniomba mimi pesa ya nauli ya kwenda mjini, eh? Hana ndugu yoyote wa kumsaidia?
Ndugu zake wapo, walishamtelekeza kutokana na hali yake.
Ila We sasa ina maana huko mjini alikoenda leo kweli itakuwaje?
Sijui.
Sasa na huyo mume wake
Yaani huyo ndo pasua kichwa. Yupo lakini hamjali kwa chochote, si kwa chakula, si kwa kitu chochote yani. Na mbona hata mtu mwenyewe hata unamfahamu.
Nani huyo?
Bwana mmoja hivi anaitwa Bwakila, anakaa tu hapo mtaa wa nyuma.
Sasa hebu niambie, mimi bwana, moyo wangu unanivuta kabisa nimsaidie yule binti kabisa, na hata kama ikiwezekana kumchukua kukaa naye kabisa. Ndio.
Yaani Sinzo awe mke wako wewe?
Haiwezekani. Mapenzi ndugu yangu hayachagui ujue, eh? Mapenzi popote yanakaa popote pale, wala hata hayachagui. Kwa sababu mimi moyo wangu ndo hivyo sasa, yani moyo wangu ndo unawiwa kabisa, yani bwana kumchukua yule bibie basi nikae naye tu.
Hapana, sijakataa, inawezekana, ila kwa jinsi yule bwana alivyomfanya sijui kama atakubali.